Ni siku mbili sasa zimesalia kabla ya upigaji kura za uchaguzi mkuu kuanza. Katika kaunti ya Isiolo, mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo Rehema Jaldesa, mbunge wa Isiolo Kaskazini Hassan Odha na mgombea useneta Mohamed Ibrahim wanatuhumiwa kuwa wamepanga kuzua vurugu katika vituo viwili vya kupiga kura, Kubisera na Dogogicha.
When he says that they have information that there are multiple guns from neighboring county, which is in Isiolo, planning to cause chaos, then we expected him to go further and tell us who are the people behind it, where did the guns go, what is the purpose, so that watu wa Isiolo wasikuwe na wasiwasi, wasikuwe na uoga.
Hatujawahi kuwa na track record ya kuleta vurugu katika hali ya kupiga kura ama hata wakati ile tunatafuta kura. So tumewaelezea tu ya kwamba labda wale tuna wapinzani wetu wameanza kuona ya kwamba tunawashinda, ndio wanaanza kuleta uvumi.
For it is evident that this is just a creation to malign our name, maim us, coerce us, and intimidate our supporters not to take part in this election.
Katika kaunti ya Siaya, James Orengo anayegombea ugavana na mbunge wa Afrika Mashariki Oburu Oginga wanadai kuwa matokeo ya kura yatafichua uongo unaoenezwa na mgombea urais wa UDA William Ruto.
And stop panicking. Losing is also part of the game. Raila is already ahead of you.
Akisema ya kwamba yeye ndiye alimsaidia Uhuru kuwa rais, ati yeye ndiye alipatia Uhuru kura ya kuwa rais. Kwa wakati huu tutajua ni nani alimsaidia mwingine.
Kuimba Wangamati.
Mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi amewataka wakazi kuwa macho, akisema kuna njama ya wizi wa kura katika kaunti ya Bungoma.
Pia ile grupu ya Tanga Tanga hiyo ya Kenya Kwanza, sijui Kenya Kwisha, sehemu hii wakiongozwa na Wetangula wanapanga kuleta makaratasi ya kura na wanaanzia kupeleka Kabuchai, waibie kura huko Kabuchai, kura ya gavana.
Sisi tuko tunaenda kura. Tumesikia naibu wa rais akiongea na hasira mingi. Sisi tunataka kusema we must constrain our leaders. Vita ikitokea, watu wa kwanza wa kuumia ni kina mama na watoto.
Wazee wa jamii wa Kikuyu nao wamewarai Wakenya kuhakikisha uchaguzi ni wa amani wakati walipohudhuria mkutano wa maombi mjini Naivasha.
Kwa vijana wetu wote, vijana wa Kenya, tuweke usalama, tujue kuna Kenya leo, kutakuwa na Kenya baada ya tarehe 9 na kutakuwa na Kenya hata muda mwingine.
Unga mkono mahali Martha Wangari Karua ako, na hapo hapo tukakuta wameshikana na timu ya Azimio ikiongozwa na Raila Amolo Odinga. Wazee tulisema hivyo, tuliamua hivyo, mtu pahali ikifika anaenda kwao.
Na katika kaunti ya Nakuru, waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 wamewarai wagombea wa viti tofauti wakubali matokeo yatakayotangazwa.
Tudumishe amani. Uongozi unakuja na unapita, lakini mimi na wewe tutabaki kama Wanakenya daima. Tukumbuke watoto wetu wako nyumbani na watoto wetu wanatakikana kurudi shule tarehe 11.
That is why we are here. We suffered a lot in 2007 and 8 post-election violence because of hypocrisy. We thank Chebukati for what he has put down in mechanism.
Na katika eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, afisa msimamizi wa IEBC Mwanajuma Ali amesema maandalizi yamekamilika na wamepokea vifaa vitakavyohitajika Jumanne.
All strategic and strategic materials tumezireceive, ziko kwa tallying center yetu, tumeshapanga tayari, kila kitu kiko sawa kwa sasa.
Personnel pia wako kamili kuanzia DPO, PO, makarani.
Harriet Chimea, K24.